Nianze? Mtafahamu? Basi atakayefahamu nitampa zawadi shilingi 50,000 nikitoka hapa. Lakini rais yeye hayumo. Mheshimiwa Samia, nataka nizungumze lugha hii kwa sababu ya raha nayo ndani nafsi yangu. Leo nakona jiroda tu mno ndani, nakona utamu kweli. Vino sasa nakona hamba nakuda mpunga kwa pweza. Inojitamna lolona. Mheshimiwa Samia oye. Atakayefahamu anyanyue mkono, baadaye mimi mwalimu nitampa nafasi, lakini sio sasa hivi. Mheshimiwa Rais, leo nimepata nafasi hii. Tumewahi kukutana mara nyingi mimi na wewe, hasa unapokuja kule Zanzibar wanakuomba nije nikuone au siku nyingine wananiita. Lakini tumekuwa tukikutana baina mimi na wewe, tunazungumza mengi ya kukupongeza na mengine mengi ya mipango. Lakini hapa ni fursa maalum niloikuta na nitaitumia fursa hii nikupongeze mbele ya hadhara hii iliyokuwepo hapa. Mheshimiwa Rais, hongera sana kwa kazi nzuri unayofanya katika nchi yetu. Hakika ni rais ambaye unafuata katiba, sheria na utawala bora, na unastahiki kupata heshima zote kwa kazi nzuri unayofanya. Mimi nakuelewa, unanielewa. Bahati nzuri, mwaka 2000 tuliingia serikalini pamoja mimi na wewe, mimi nikiwa waziri wa elimu, ukiwa waziri wa maendeleo ya wanawake na watoto. Kwa miaka 10 tulikuwa pamoja serikalini. Uchapakazi wako na utendaji wako wa kazi tunaelewana. Miaka 5 baadaye ukawa mbunge wa jimbo hilo ambalo mimi ni mjumbe wa baraza la wawakilishi, tukawa pamoja. Alhamdulillah. Baadaye mwenzangu mambo yakawa mazuri, alhamdulillah. Mheshimiwa Samia oye! Ukahitajika na chama chetu na Watanzania wakuhitajia, ukawa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi bado nipo serikalini, kwa hivyo tuko pamoja na wewe ndio makamu wangu wa rais ulikuwa, na tunakutana. Hatimaye leo umekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano na sisi ni mawaziri wako mheshimiwa. Hongera sana. Inshallah tunakuomba Mwenyezi Mungu akujalie uendelee vizuri inshallah, na atakulinda na mabaya yote inshallah, utafanya kazi vizuri. La pili, mheshimiwa, nataka nichukue nafasi hii kumshukuru sana Waziri Jenista Mhagama. Mheshimiwa Rais, Waziri Jenista naye na historia naye, na bora nikueleze kabisa naye ufahamu. Wakati mimi wanasema leo njoo vakutu nisome niseme tu nayo chaka. Hawajafahamu hao vile vile. Kwa Mheshimiwa Jenista, Mheshimiwa Rais alipokuwa kwenye baraza la wawakilishi nilipata zile nafasi 5 zile, nikawa mbunge. Nilipokuwa mbunge akaenda mwenyekiti wangu wa kamati ya ustawi wa jamii, huyu Mheshimiwa Jenista. Wakati alikuwa mwenyekiti tu kama alivyo mwenyekiti alikuja hapa leo wa tawala za mikoa alikuwepo hapa wa idara hii. Lakini miaka 5 baadaye mwenzangu akawa waziri na mimi nimebakia waziri. Namshukuru sana. Na mpaka leo tuko pamoja. Na hii ofisi hii ya Rais Utumishi, ofisi ya Rais Utumishi, mheshimiwa, huu ni mwaka wangu wa 10. Kwa hivyo mkutano huu umekuja wakati mzuri, na sherekea miaka 10 ya kwa waziri wa utumishi. Bwana Kisu nistahimilie kwa sababu mlipa dakika 5. Hizi 5 hizi za kwanza utangulizi sijasema. Mheshimiwa Rais, kwa hivyo nashukuru sana mashirikiano katika mawaziri ambao tumekuwa tukishirikiana pamoja katika kuimarisha muungano wetu. Mheshimiwa Waziri Jenista ni wa mfano mheshimiwa. Hivi ninavyokuambia, wiki 2-3 zilizopita alikuwepo Zanzibar katika mkutano wa pamoja kati ya Wizara ya Utumishi ya huku na kule Zanzibar. Tumepanga mikakati na kaniomba tukutane tena, safari hii iwe Pemba, sio Unguja tena, Pemba tukakutana. Lakini pia nashukuru na waziri anahusika na masuala ya katiba na sheria, naye tuna mashirikiano mazuri sana, na naahidi kwamba tutaendeleza mashirikiano haya kwa lengo la kuimarisha muungano wetu. La tatu, Mheshimiwa, tokea nimefika hapa Arusha, mimi nipo tokea juzi. Nilipofika hapa nishukuru sana Trump mwenyekiti na wasaidizi wake wote, makamu mwenyekiti na timu yake nzima.
Kama kuna taasisi mheshimiwa, sina hakika kama nitafanya makosa naomba radhi, lakini Trump anastahili kupata nishani maalum ya kuimarisha muungano, ya kuimarisha muungano wetu. Tizama humu ndani sura unayopata mheshimiwa, si kawaida kama haya. Utasikia mbali hakuna usafiri, wamekuja wengi sana kutoka Zanzibar hapa. Na kila alipokuwa anazungumza Tanzania bara anasema na Tanzania. Vile akisema visiwani hakusudi Ukerewe wala Rufiji, wapi Mafia. Alikuwa anakusudia Tanzania Zanzibar. Sio kama alikuwa anakusudia visiwani huko kwingine, anakusudia Tanzania Zanzibar, mwenyekiti. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba mashirikiano haya yataendelezwa, yatadumishwa. Mheshimiwa Trump wanafanya kazi nzuri sana na naomba waendelee. Sasa kwa heshima naomba dakika 3 nimalizie haya nitakayosema. Trump oye! Hadhara ilikuwa hapa mheshimiwa ni kubwa, na hawa wanatunza kumbukumbu muhimu sana. Mimi nilikuwa na wazo kwa sababu hawa ni watunza hata siri kubwa sana za serikali, na hawa wanafanya kazi ya ziada. Sisi mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi na wengine wabunge, wawakilishi, kwa tunakula viapo kwa sababu ya kutunza siri vile vya serikali. Na hawa nadhani ifike wakati basi tuangalie ni utaratibu wa kisheria na kanuni zetu, kama nao kabla hawajaanza kazi zao wakapata wakala kiapo, kwa sababu wanafanya kazi nzuri. Hawa si watunza kumbukumbu tu, hawa ni watunza hazina ya nchi yetu, na wanastahili kupata heshima zote ambazo watu wanapata. Mheshimiwa, unajua mimi by profession ni mwalimu na nimezoea kutoa lecture, kwa hivyo nitaendelea tu, bora nimalizie hapa kwa leo itoshe.